No.
Abe.
Hebu njoo, njoo na nani Aisha.
Aya. Abe.
Njoo. Vipi mlilala?
Hamna, tumekaa tu.
Hmm?
Tumekaa tunakunja kunja nguo.
Ah, sasa nimeita hapa, ana mambo makubwa sana ya kuzungumza. Tazungumza tu vichache ili mje kunielewa. Unajua hapa ni mjini.
Ni kweli.
Huu ni mji. Kwa kama ni mji huu, hapa tuna baba wala hatuna mama. Unaona vizuri? Mimi ndo baba yenu, mimi ndo kaka yenu, mimi ndo mama yenu. Sawa sawa. Jambo ambalo kuwepo hapa, isije katokea mtu labda akatokea mwenzake mwanaume huko akaja akaanza kumwambia usi twende huku, twende huku, na nitakupa 5,000, nitakupa 10,000, na wewe tena ukatoka ukaenda huko, mtakuja mtapata vijimimba hapa, mtaniletea mimi hapa, itakuwa tatizo. Sawa sawa. Unajua wanaume sasa hivi ni waongo. Tena waongo kabisa. Japo mimi ni mwanaume lakini wao ni waongo sana. Utakuja tutadanganya danganya, tutangopa ngopa hapa na utakuja utakubalia hapa na kuchukua utaenda huko, mwisho wa siku unakuja na mimba yako hapa na tatizo. Kwa hiyo kunahitajika umakini wenu, yaani umakini unahitajika kutoka kwenu.
Sawa.
Unaelewa vizuri? Ili kujinusuru baadhi ya vitu vingine. Ashanielewa? Nino?
Nakuelewa.
Na umakini jamani, sawa? Au kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Kwa hiyo sina mengi sana. Mimi sio mkazi hapa, kama nimekuambia mtu kama mnachukua wenyewe vyakula mnapika, vipo ndani, mnapika, mnakula nini nini. Japo hela hamna mnasema, sawa? Mnaniambia tunaandaa mazingira tunakula.
Sawa.
Sawa?
Tunashukuru kwa hilo.
Basi hakuna shida, hana tatizo. Kuna lolote?
Hamna lolote.
Basi mimi natoka sasa hivi. Baadaye baadaye nitarudi. Kwa kuwa namba nitakupigieni simu kama nitoka narudi jioni kwa chakula cha jioni nitakwambia. Au kama mchana huu nitarudi nitakwambia.
Aya, sawa. Aya, sawa, hamna shida.
Sawa? Changamke tena dada, eh? Changamke, mimi naondoka basi.
Aya, sawa.
Haya.
Ah, baadaye.
Aya.
Yeah.
Umesikia? Yule mimi niende zangu ndani.
Naye.
Hivi Aisha, hivi unaonaje toka tumekuja huku? Yaani maisha unayaonaje ya maisha ya huku?
Ha, huku la toka kule kijijini.
Ila ndio hivyo ndugu yangu, kama kaka alivyosema, tujichunge. Yaani tusijifanye tumekuja hapa da tukajifanya wajanja sisi.
Mimi naelewa. We kaka mwenyewe yule unamjua akili zake. Kifanya ujinga anaturudisha kijijini sasa hivi.
Kwa ndio hivyo ndugu yangu, tuwe makini tu. Sije tukaleta mimba nyumbani hapa kwanza kurudishwa kijijini. Mimi hata sitaki.
Sawa. Sasa tunapika nini mchana?
Maharage si hapa.
Shanza. Na hiyo maharage yako.
Wewe sasa sema unataka kula nini?
Wewe kwa chela nzuri tu afu unakuja kurudisha maharage hapa kweli.
Maharage na samaki, tunaenda kununua samaki mkubwa anaeleweka. Tunakula. Mwenyewe napenda kula vizuri. Basi ungeanza kutupeleka hivyo hivyo, mimi namalizia hapa nitakuja nayo.
Haya, usichelewe sasa tuje tupike, mimi njaa inaniuma. Unajua mimi nakupenda kula.
Haya sawa.
Si unajua tena kijiji chetu yenyewe ndio hakieleweki. Kijiji chetu hiki maana hata tukipata hela tujui wapi pa kwenda kupiga mastori nini.
Ndio hivyo, inabidi tuuzoee tu mji wetu, unajua tena. Nitafanyaje?
Kwa hiyo nimekuita hapa mradi tuweze kuyajenga. Nategemea kesho tukimaliza tu ule mchango wetu tutakuwa tunaweza.
Dada,
Mimi au
wewe hapa.
kuna tatizo?
Ah, hapana. Samani mara moja naomba tuongee. Mambo.
Poa.
Samani, kwa naomba dakika moja, japo dakika 2 tu.
Sawa.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Kwanza tusizunguke sana. Yaani kiukweli dadangu nimetokea kuvutiwa na wewe. Kwanza nikupe sifa zako. Yaani wewe ni mzuri. Naona Sifa zote za kuitwa mwanamke na anafaa kuwekwa ndani. Na maneno haya anayozungumza, sio kwamba anazungumza labda kwa kujiridhisha nafsi yangu mimi. Anatoka moja kwa moja ndani ya moyo wangu.
Nimekusikia.
Nategemea jibu zuri kutoka kwako.
Ah, sawa.
Dada.
Maliza.
Dada, samahani. Samahani, nilikuwa nahitaji kuzungumza naye mara moja. Mambo. Samahani, sijui unaitwa nani?
Naitwa Aisha.
Mashallah, una jina zuri.
Asante.
Asante kwa kuweza kunipa nafasi ya kuweza kunisikiliza. Lakini kiufupi naweza nikasema kwamba wewe ni mwanamke bora sana katika maisha haya ambayo mimi naweza nikasema kwamba nayaona. Kiufupi nimetokea kupenda sana.
Sawa. Asante, ila muda wangu naona sio rafiki. Kuna sehemu kwa nawahi, kwa hiyo siku nyingine tutaongea zaidi.
Nahitaji namba yako ya simu, unaweza kunipigia kwa sababu tutawasiliana.
Namba ndio hiyo.
Ndio wenyewe. Basi nashukuru.
Basi sawa.
Asante sana. Kama kawaida.
Meua.
Ah, mimi nimeua. Shaua mwana.
Mambo.
Poa, kwema.
Mbona mzima?
Mzima, niambie.
Safi.
Za siku.
Salama tu.
Umetokea wapi huko?
Nimetoka katika harakati zangu hapo, si unajua tena wanaume.
Ni kweli. Niambie.
Naona juzi nilikuona na yule rafiki yako yule. Yuko wapi?
Yule sio rafiki yangu bana. Yule dadangu, mimi pacha yangu.
Kumbe dada yako. Vipi, yuko wapi?
Mbona upoje naye yule?
Hamna. Mimi nilikuwa namuulizia tu nimpe salamu tu.
Sawa, ila mimi nilikuwa naomba kukuambia kitu. Mimi naomba kuwa na urafiki na wewe. Samahani lakini.
Acha masiara.
Unajua yani wewe nimekuwa na tofauti sana hapa. Tangia nifike, naomba basi kuwa na wewe.
Sawa, umesikia? Wewe acha masiara. Wewe fanya hivi ukinani ukionana na wewe dunia.
Ah, nimekuelewa, usinipotezee basi. Naomba niwe na mahusiano na wewe.
Basi haina shida. Lakini umpe salamu zangu.
Nikimwona basi naomba hata nikupe namba zangu tu, utanitafuta tutaongea zaidi baadaye. Ukiwa umetulia, maana naona kama bado hujatulia.
Basi haina shida.
Nimekutumia message namba yangu ndio hiyo.
Basi haina shida mimi.
Basi usiache kuja kunitafuta, sawa?
Poa.
Baadaye.
Dada, mambo.
Poa.
Kwema.
Kwema.
Samahani, nakumbuka mara ya mwisho ile juzi ile ulikuwa na rafiki yako, sijui unampataje.
Sio rafiki yangu yule, ni ndugu yangu.
Kweli mmefanana. Ila nilikuwa nahitaji msaada wako kama unaweza kunisaidia.
Kwani uko naye? Mbona unamuulizia sana?
Hamna, si unajua rafiki tena. Ni rafiki tu wa kawaida.
Sawa, yuko nyumbani.
Sawa, lakini naomba lakini ujitahidi.
Sawa, ila mimi nina jambo langu. Samahani kama nitakuwa nakukwaza. Kiukweli yani toka ile siku ya kwanza nilivyokuona, moyo wangu umetokea kukupenda sana. Yaani na sijui ni nini kimenikuta. Najikuta tu nakuwaza na kufikiria sana.
Sawa, lakini yaani mimi nimekuelewa, lakini sasa ila ujumbe wangu tu ukikutana, yani ukikutana naye naomba tu ujaribu kumwambia kwamba nimekutana na Jaribu, kaniambia kwamba nikwambia anakusalimia.
Sawa, ndio mimi sijakataa, lakini uelewe hilo nachokwambia namaanisha nakupenda.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini naomba ujaribu kulifanyia hilo kazi.
Ah, sawa.
Usisahau lakini.
Au usisahau.
Ah.
Vipi, mbona umekaa peke yako hapa nje?
Hamna, napunga upepo.
Haya.
Hivi Nino, nikuulize.
Niulize.
Wewe si unajua kabisa kwamba mimi namtaka Futa?
Sijakuelewa, yani unamaanisha nini?
Yaani namaanisha si unajua kwamba mimi namhitaji Futa?
Sijaelewa, yani hebu nionyeshe vizuri maelezo, sijakuelewa yani una
Wewe uelewi vipi wakati umesimama na Futa waga mnaongea nini na Futa?
Yaani ukiniona mimi nimesimama nafuta, sio kwamba unavyonifikiria wewe. Si unaelewa ndugu yangu. Mimi namuuliza kuhusiana na yule rafiki yake yule, ndio kila unaponiona namuulizia maana simuoni.
Unamuulizia kuhusu rafiki yake? Eh? Kwa nini usimfuate rafiki yake mwenyewe?
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Tena unisikize kwa makini. Huko tunapoendea, tunaendea kubaya. Sijui unanielewa. Naona tunanipanda kichwani. Huko unapoendea tunaendea kubaya.
Vipi hapo? Mnagombana nini?
Hatugombani.
Mgombana wakati mimi nipo naona mnaushausha na vidole hapa, mnakoromea koromea na mgombani. Mgombani vipi? Mnaanza habari zenu za ajabu ajabu, si ndio? Tayari mshakomana mji, tayari mshaanza kugombana gombana, tayari mshapazoea hapa, si ndio? Mr. Wapo. Pasua unajua nyinyi. Mambo ya kijinga jinga sitaki hapa. Nyinyi ndio mwe marafiki, mkae mpange muongee vizuri. Mnaanza kuonyesha vidole. Maana yake nini? Amuli mkashiba mndani. Sitaki upumbavu. Sawa? Sasa wewe.